Naomba nisikilize. Wewe sio maskini, ila ulifunga mlango kwa sababu ya roho ya nini? Ya dhuluma. Unaweza ukaona fungu la kumi ni kitu kidogo, lakini kumbe ulikuwa ndio mlango wako wa baraka. Na fungu la kumi sio unatoa kile unachotaka, unatoa kilicho haki na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata laki, fungu la kumi ni shilingi 10,000. Ukiweza kutoa zaidi, maana yake mlango wako ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, je, uko tayari mlango wako kufunguliwa? Iondoe roho ya dhuluma mbele yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Wangapi wanaamini milango yao iko kwa ajili ya baraka zao? Pige Bwana Yesu makofi. Unaweza ukakuta mmezaliwa kwenye familia ambayo babu au bibi au ile familia haijawahi kumjua Mungu. Ni familia ambayo unakuta labda waliishi katika imani nyingine, ushirikina, uganga wa kienyeji. Kwa wewe uliyezaliwa kwenye kile kizazi, kila unapokuwa ukiomba, manake na wale waliomba, lazima maombi yako yabadilike yawe tofauti na wale, ili ule mlango uliofungwa ufanye nini? Ufunguliwe. Sasa unatokaje kwenye roho ya dhuluma? Wakolosai 4 mstari wa 2 na 3 na 4 tutasoma pia. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili liweke alama. Ameanza pale mbele akiwaambia Wakolosai, dumuni sana katika kuomba. Ukitaka utoke kwenye dhuluma, uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mwanafunzi, ukitaka usidhulumiwe katika elimu yako. Maana haujui kesho, haujui kesho kutwa. Inawezekana leo uko form 2, lakini roho ya dhuluma inakusubiri form 4. Inawezekana uko form 4, roho ya dhuluma inakusubiri form 6. Inawezekana uko form 6, roho ya dhuluma inakusubiri uende chuo kikuu ukafute bangi, uje na degree ya bangi. Inawezekana uko chuo kikuu, roho ya dhuluma inakusubiri uingie mtaani ukawe kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi usijione kwamba uko salama. Omba ukitengeneza usalama wa kesho kutwa yako. Maana dhuluma haikaagi nyuma, dhuluma inakutangulia mbele. Haleluya. Dumuni sana, dumuni sana katika kuomba. Maana ndipo aliposema ombeni nanyi mtapewa. Lakini kama ukiwa na dhuluma huwezi kuomba kwa sababu tayari unaona unacho. Mwenye dhuluma saa zote anaona ni anacho, lakini asiye na dhuluma ye bado ataomba, manake anaona bado nahitajika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa unakuta binti au kijana anaomba usiku na mchana, anafunga, baba nipe mwenzi, nipe mwenzi, nipe mwenzi. Akishaolewa kanisani kanyage, umeenda kumdhulumu mtoto wa mtu. Kwa kama ulimpata kwa kuomba, ukifika kule endelea kwa nini? Kuomba. Kuna ambao walikuwa wakiomba wakaishi pamoja, walipoacha maombi akatokea kenge na mamba. Mmoja kenge, wote wakapandana. Maana katika msafara mamba kuna nini? Wakatokea. Wakati tunapoomba, nataka nikufundishe siri ya kupokea. Amen. Siri ya kufanya nini? Maana imeandikwa atakayesikia sauti yangu kwa bidii. Wakati tunaomba au Yule anayesimama mbele anaongoza maombi, au naposimama hapa nimeshika microphone naongoza maombi, inawezekana nikataja kitu kinachokuhusu au jambo linalokuhusu. Wakati ule ule ninapokuwa naomba, wewe omba kwa bidii ili kile ulichosikia na kujua kinakuhusu, manake ni Mungu amefunua. Na Mungu akikufunulia, manake amesema hilo jambo lipo katika uwezo wako. Na ikiwa lipo katika uwezo wako, hauhitaji kumwangalia kulia wala kushoto. Wewe shughulika na kile ulichoambiwa. Kwa nini? Unapokuwa naomba, usitake mtumishi aombe kwa sababu unajua ulidhulumika nini na nini. Hatutaomba hivyo, ila tutaomba kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Na kadiri Roho anavyokuongoza, yule Roho atakuja au atatumia kinywa changu kutamka jambo fulani kwako. Na akilitamka hata bila kutaja jina mtu yoyote. Ukiona namna hiyo ndani ya moyo wako, uhakikishe cha kwanza kabisa uwe na shukrani kwamba Mungu amekuona. Usije ukajisikia kwamba kwa nini mtumishi ananisema. Sio na kusema, ni Mungu amekuona. Na katika Mungu kukuona, mpaka Mungu akuone, manake mlango wako umefunguliwa. Kwa hiyo cha kwanza, moyo wako uwe umejaa shukrani, maana imeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini, ni nini kinazuilia watu kushindwa kupokea? Anasema watu wengi hawana shukrani. Milango yao, mtu mwenye shukrani ni mtu ambaye mlango wake uko wazi. Kwa hiyo mwenye shukrani ni mtu ambaye mlango uko. Ukikosa shukrani kwa dogo au kwa lolote Mungu alilotutendea, mlango umefungwa na roho ya dhuluma. Kwa dhuluma kazi yake ni kufunga mlango wa shukrani. Na ndio maana Daudi aliongea shukrani sana kwenye zaburi zake. Maana alikuwa anahakikisha mlango wake kila siku upo wazi. Inua mikono yako juu. Umekuja. Unawezekana kuna jambo linakutesa. Lakini katika somo hili tunajua Mungu anayeona maisha yako ana nguvu ya kukutoa. Sema, Ee Mungu Baba, kabla ya yote ninakushukuru. Hivi nilivyo ni kwa utukufu wako. Hivi nilivyo ni kwa sifa zako. Baba, ninakushukuru hata kwa kuiona siku ya leo, japo kwamba nimedhulumu mengi, lakini kwa uzima na afya na kibali ulichonipa kuja mbele zako Mtakatifu, ninakushukuru. Hebu mshukuru kwanza Mungu kabla ya yote. Mshukuru. Fungua mlango. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kibali alichokupa, mafundisho aliyokupa, ufahamu aliyokupa. Mshukuru.
Dhuluma, kila roho ya dhuluma, kila roho ya dhuluma iliyokuwa imekuficha, iliyokuwa imekufungia mlango, kila roho ya dhuluma iliyokuwa inakuibia, kila roho ya dhuluma iliyokuwa inakutesa, kila roho ya dhuluma iliyokupandia magonjwa, kila roho ya dhuluma iliyokupandia ukimwi, kila roho ya dhuluma iliyokupandia umasikini, kila roho ya dhuluma iliyokupandia ukahaba, kila roho ya dhuluma iliyokupandia ulevi, kila roho ya dhuluma iliyokupandia umasikini, kila roho ya dhuluma iliyokupandia mauti, kila roho ya dhuluma iliyokupandia kifo cha mapema, ikatoke kwako, ikatoke kwako, ikatoke kwako. Kila roho ya dhuluma ya uganga wa kienyeji, kila roho ya dhuluma ya mzimu, kila roho ya dhuluma ya wafu ikaachilie mlango wako. Yes. Wako wengi, wako wengi, wako wengi. Usibaki unamwangalia mtu, kila mmoja ana dhuluma yake. Yeye hafananishi, yeye hadhulumu mtu yoyote. Amekuja yeye asiyedhulumu, amekuja yeye asiyedhulumu, amekuja kukuokoa uliyedhulumiwa, kukupigania uliyedhulumiwa. Malaika Mikaeli yupo anakupigania unadhulumika. Wako wengi. Malaika Mikaeli tembea. Malaika Mikaeli, pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii, pigana vita hii ya afya ya magonjwa. Yes. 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 Kila roho ya dhuluma kuanzia tumboni mwa mama yako, kila roho ya dhuluma kuanzia ulipozaliwa, kila roho ya dhuluma ofisini, kila roho ya dhuluma kwenye biashara, kila roho ya dhuluma kwenye moyo wako. Iko nguvu ya uponyaji, ipo nguvu ya uponyaji, ipo nguvu ya uponyaji, ipo nguvu ya uponyaji, ipo nguvu ya uponyaji. Yes, yuko binti mmoja anafunguliwa, yuko mwingine anafunguliwa, yuko na mwingine anafunguliwa. Hiyo roho ya dhuluma ya kukataliwa, hiyo roho ya dhuluma inakuachia. Kuna mwingine amepangiwa roho ya dhuluma ya kufa, ya mauti kabisa, ya mauti kabisa. Hiyo roho ya dhuluma ya mauti inakuachia kwenye mikono yako. Wako wengi, wengine walidhulumiwa shuleni, wengine wamedhulumika shuleni, wakawa vichaa, wakakosa akili, fahamu zikafungwa. Yes. Yes. Kila roho ya dhuluma popote ilipo. Yes. Ewe nyoka, ewe nyoka uliyedhulumu Adamu na Hawa, unayefuatilia kizazi hiki, ewe nyoka sikiliza, ewe nyoka sikiliza, ewe nyoka sikiliza, ewe nyoka unayedhulumu sikiliza. Achilia nafsi ya watu hawa, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao. Leo hauondoki na mtu, Leo ni moto kila mahali. Unaponyamaza unaacha kuomba, unajidhulumu mwenyewe. Tumeambiwa tuombe. Iwe ni tatu walikuchora ili wakudhulumu, usimjue Mungu, hiyo roho inaachilia. Hiyo ni dhuluma ulipandiwa. Kila agano lililofanyika, kila agano lililofanywa, kila agano lililofanyika na kila agano lililofanywa juu yako kupitia damu, damu ya kafara, damu ya mbuzi, damu ya kuku kwa mganga, au na wazazi wako, au na babu yako, au na bibi yako, au kwenye ukoo, hiyo roho ya dhuluma kwa damu ya Yesu inaondoka. Kila dhuluma iliyoshikilia nafsi ya mtu kumwangamiza, ikaachilia nafsi yako. Inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, kila roho ya dhuluma katika ulimwengu wa roho kupitia damu za kafara, kupitia agano la kafara la kuzimu lililofanywa kwa siri au waziwazi, kwa siri au waziwazi juu yangu mimi Peter, hilo agano leo, hilo agano leo la kunidhulumu uhai wangu, kuniambatanisha na wanyama na kukuacha wewe mwana wa Mungu, kwa damu ya Yesu ninalikataa hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nalikataa agano la damu ya wafu, damu ya wanyama na maneno yao na viapo vyao na makusudi yao na ushirika wao. Leo ninaamka na ninaamka na ninatoka kwenye usingizi wa agano la damu ya kuzimu